Some neno la Mungu hii Matendo ya Mitume 19 sura ya 19 mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, midiwe tukuzwe Mungu muumbaji, Alfa na Omega, uliyesema na iwe anga na ikawa. Neema yako na uweza na mamlaka ya kimbingu itembee mahali hapa, nikifunga vifaa hivi utendaji wake na mafunuo yake. Ninafunga nguvu ya kuzimu, mafunuo ya kuzimu. Ninafunga mizimu pande zote nne kwa jina la Yesu. Utendaji wake, umiliki wake, kazi zake zote ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pitia neno hili, tembea. Sio kwamba wa kwanza huyu aliyeamini leo, wako walioamini Bwana jina lako na walitoa vitu walivyovitumia kwa uganga na uchawi, na hata leo nalithibitisha neno, maana ni amina. Jehova, thibitika, onekana, neema ya wokovu ingie ndani ya mioyo hii katika jina la Yesu Kristo mwana mgali hai. Ninaifunga imani iliyokuwa inaendesha ndoa, familia, uzao, biashara. Naifunga imani ya uganga na uchawi, ninaikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naibomoa na kuivunja na kuiharibu isitende kazi. Ninatuma radi mikuki ya moto, ninalipua uwezo na nguvu ya hii nguvu, pigwe kwa moto, sambaratishwe, ng'olewe katika jina la Yesu Kristo mwana mgali hai. Baba, mahali hapa juu ya familia, juu ya ndoa hii, Mungu mkuu, Baba utukufu, weko imani ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, imani ya Kristo inaleta wokovu na uzima juu ya nafsi za wanadamu. Kuanzia leo sitende kazi tena imani ya uganga na uchawi, na vifaa vyote hivi vinaenda kuchomwa moto, lakini pia hata katika roho chomwe moto ya imani siwe hai katika jina la Yesu Kristo mwana mgali hai. Baba, na kutukuza maana upo umetenda, katika jina la Yesu Kristo nikiomba kushukuru.
Amen.
Amen. Tukae. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi tumesikia neno la Mungu hili, Matendo ya Mitume 19:17 mpaka 20. Hiki ambacho kinaenda kufanyika sio mwanzo leo. Wapo wengine waliokuwa wameamini Kristo, walitolewa kwenye imani za uganga na uchawi, waliaminishwa mambo mbalimbali kwamba maisha yako yatafanikiwa, tembea na haya masauti, tembea na wakurugenzi, tembea na matendere, tembea na haya mavazi ya meusi mekundu, tembea na hawa waamini watakulinda. Lakini waliposikia habari za Kristo walitoka kwenye hizi imani. Kwa ni vizuri kabisa haya maamuzi yatoke ndani ya moyo, ili hii imani isiendelee kuonekana hata katika roho juu ya familia hii, hata juu ya uzao wako. Hapa ndio kukata mzizi. Unajua hizi imani, mtu asipotoka kwenye hizi imani, kama tulivyokuwa naongea hapa, zinafuatilia uzao mpaka wajukuu na watukuu. Lakini unapokata huu mzizi kwamba kuanzia leo talaka, hati zako shetani, maelekezo yako na ufahamu wako wote sitaki, uchomwe moto. Njema sana, kwa sababu ule mzizi unakatwa na uzao unatoka kwenye hizi laana. Na namshukuru Mungu kwa sababu hata wewe mwenyewe Baba Sebu umesema mifano mbalimbali kwamba hayana maana haya, naweza kukuharibia tu. Tembea na maelekezo ya mganga huyu, mganga huyu anakuambia hivi, mganga huyu. Na wanapofanya hivyo maana yake wanataka wazae mganga. Ndio hivyo. Kadri anavyotembea na yale maelekezo, alafu tayari unaanza unatembea kwenye njia ya upotevu, mwisho wake jehanamu milele. Kwa hiyo neema iliyofunuliwa, maana tumesoma neno la Mungu Matendo ya Mitume 19, wapo wengine walioamini kama wewe, lakini walitoa vitu walivyovinunua kwa fedha zao. Na mganga anakuelekeza natakiwa hiki, hapo unaenda unanunua. Lakini waliposikia ipo imani ambayo wanaweza katembea nayo ikawaweka huru, hawatembei na mizigo hii, wakawa salama, wakalindwa bure bila gharama, wakaamua kuvitoa vyote. Kwa hili jambo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hatua hizi ni nzuri, na Bwana wa mbingu na nchi alithibitisha neno lake.
Kwamba kuanzia leo hata iwe familia iwe ndoa iwe mikononi mwa Mungu. Yaani tembee na imani ya Kristo, zile imani zingine zote, kwa sababu ni maamuzi toka moyoni, zisitende kazi. Na kwa Mungu unaingia kwenye mikono salama. Ndio maana tumeona kwamba wengi waliamini wakadhihirisha matendo yao, kule kuungama kwao kwa matendo. Matendo ndio haya kwamba ulikuwa na vitu na vitendea kazi, unasarenda kwa Mungu kabisa kwamba mahati haya yote taki tena makali ya shetani. Kwa mimi niseme Mungu tu aendelee kukupa neema, haya maamuzi yaendelee kuwa na nguvu ndani ya moyo na nafsi na roho yako, kwenye hiyo nguvu ambayo hiyo nguvu ina usalama. Tutaishi na Mungu mia kutembea na hizi nguvu za kwenda jehanamu na bado mnaoneana huko. Mungu akusaidie.
Kwanza ukikutana na mtu ambaye ana nguvu kabisa, nguvu lazima kwanza muone unatoka mapigo ya moyo, yaani kama mfano umeshtuka hivi, kwa ule mshtuko mapigo yanaanza, lakini ambao mtu wa kawaida tu hamna shida kabisa, ili ukikutana naye.
Mapigo ya moyo ukikutana naye tu huo mshtuko unakuwa na maana. Wanasahau kuna sehemu nilienda kuomba kwa mtu mmoja, alikuja mke wake kuokoka, tukaambiwa, yule mama akasema mje muombe. Tulienda kuomba pale. Tulivyoenda kuomba kwa yule mama, kwanza fika pale yule mama akachanganyikiwa tayari aliyetuita. Anakimbia kimbia. Sasa imekuwa hivi sasa tuje kuomba fika. Amechanganyikiwa.
Alichemka kweli.
Kimbia kimbia. Sasa huyu imekuweje? Baada kusema tulia sasa.
Ametuita.
Mume tuita wewe. Lakini nasikia pale wanaendaga wachungaji wengi. Tukaanza kuomba pale. Aliongea kidogo sasa, yaani kama namna kama na hofu. Kumbe kuna hali ambayo anaweza kapata mshtuko fulani.
Kwa sababu ule mshituko unasababisha kwamba tayari, yani ule mshituko unasababisha kwamba ni alama ya kwamba hapa hii ni hatari.
Usalama wa vitu vyetu hapa
Kwa hiyo sasa hapa mfano kama kuna vitu ambavyo labda umeshuka umetengeneza tayari, sasa hii alama ya mshituko tayari. Kwanza wewe mwenyewe ukisha huo mshituko utakuchukua siku muda mrefu kwamba moyo umetulia tayari, wewe una maumivu maumivu nayo kwa sababu moyo yani ule ni sawa na kwamba tu labda unapita sehemu ghafla nyoka mkubwa, sasa una ile ningekufa kabisa kwamba huyu akining'ata ni hatari.
mle ndani, hofu ilikuwa kubwa kwamba nimeingia kwenye hatari.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tayari yale mazingira, yani kuna vitu fulani yani vina
Na wewe hii imewahi kutokea mara ngapi?
wapo unakutana naye, lakini hivyo mambo ambao wameiva, lakini ila kama hajaiva.
Ukiwa na maana hiyo kwamba wameiva na maana gani?
Wamzidi.
Namaanisha kwamba yani ni mtu ambaye ana nguvu kubwa,
Kwa wenyewe mnaweza, wewe mwenyewe hata ukimwangalia unaweza ukaelewa huyu ana nguvu kubwa, huyu ndogo, au huyu hana, hata kama anaitwa mchungaji.
kwa sababu hata kama yani mtu ambaye, kwa sababu mimi na falume tofauti, nikikutana na mfano au nikutane na wewe, kwa hiyo lazima tayari mimi hata kama tumekaa pamoja hapa, mimi lazima nipate shida, kwa sababu nimekaa na vitu tofauti. Ila kama mtu ambaye ni mtu wa kawaida tu, wala asiwezi hata kushtuka kabisa, hamna shida.
Na upati shida.
Sipate shida.
Hata kama umevaa matendele hiyo umelifunga la huku la nini.
Yaani hata kuvaa sio shida. Unamkuta mwingine yuko hivi fili simu anavaa usiku sema ndani. Kwa hata kama mtu ukikuwa, kwa sababu vitu hata kama nimetoka sasa hivi, kwa mfano nimetoka nimeenda hata kama mjini, hivi vyote hivi viko hapa, hivi vyote hivi natembea navyo,
Ni ufahamu.
ni ufahamu, natembea nao.
Safi kabisa. Yaani kumbe uelewa na uelewa.
Kwa maana yake kila sehemu popote pale ninapokuwa napita, ile nani yangu kama hizi nani huku tayari, hata huku nyumbani mambo yanakuwa yameharibika.
Ameharibika. Kwa hata hiyo tu tulikuwa naomba kule huku tayari hali
Kwa hiyo inakuwa hivyo, kwa sababu sio kwamba mimi nitaondoka na waacha hapa hapa, kwa sababu lazima kama niliwakubali kukaa nao kwanza, siku unaipokea hii, unaitamkia kabisa kwamba wewe nimekuwa pamoja na wewe kila siku, ninaomba sasa mnifungulie, kama nilikuwa kuna kifungo ambao nimefungwa mimi labda mfano fulani, kama kwanza mnifungulie.
unatembea nao.
Kwa Kwa hiyo sasa hivi
Kwa mnaanza wenyewe kufanya uhusiano kama mnapatana.
nimeshawapokea.
Kama zaendesha sala ya toba, mtu apatane na Mungu.
Si ndio hivyo.
Apatane na Mungu na hii mnapatana na miungu.
Kwa hiyo sasa popote pale ninapokuwa nimeenda, hata kwenye kazi zangu, kwenye biashara, nisikutana kitu kingine. Wewe nyie ndio msimame. Kwa hata kama nikienda kwenye biashara, nikikutana na mtu mwingine naye ana dawa zake kule, na mimi huko hata kama sitashika dawa, yeye kama amenishikia dawa kwamba yeye hapa amenifanyia kitu fulani, siwezi kupata madhara kwa sababu kuna vitu vyangu vinanilinda tayari.
Yaani mizimu ndiyo ikulinde.
Nikishafika pale ramani kwamba sha moyo lazima utani, ukishtuka moyo hapo kuna vitu fulani.
Indicate inapiga.
Mfano kama jana nakumbuka jana tulikuwa mnadani kule, kuna jamaa akaja pale muha fulani muuza vyombo, akaniambia bwana, yule jamaa bwana sio mtu mzuri, aliyetoka hapo amempa change, usio unampa change kwa nini? Ah, bwana mimi kuna kitu bwana waka kinacheza, yaani huyo jamaa sio vizuri. Kwa hiyo sasa sio kwamba anavyo hapo, vipo nyumbani, ile lada kwamba hii ramani zikigongana huku tayari,
Ila alamu anayo.
Mahana
yani hiyo tunasema ni mizimu, ile hali ya hewa ikigongana tayari huko wanaona wenyewe kwamba mtu wetu kuna nini huko, kama kimempata nini, wanaenda.
Mpaka inaita mtu wetu mizimu huko hajawahi uma. Jamani. Mara ingine hii kama nina kazi gani?
Kojo. Marahaba, marahaba jambo.
Ana kazi gani?
George.
Naomba unipigie baadaye. Ili kazi inafanya kazi
Niko wapi na
gani? Kwanza kinaitwaje?
kwa Kisukuma?
Vyovyote Kiswahili, Kisukuma.
Kiswahili yaani hiyo
Sindiko
ni vitu, ni kitu ambacho
sindiko nalini wasaba nalielewa linabebweje. Umu mna nini humu ndani?
humu lina mtama, kuna vitu vyote, kuna hela, kila kitu
Wewe. Sasa mwaga hapa tuone mtama huo. Kumbe kuna mtama na hela. Na yenyewe lina mazagazaga mengi. Hii inaitwaje sasa? Iwe Kisukuma, Kiswahili.
Hiyo ilikuwa kwa ajili ya mfano kama mwaka umeingia masika, mvua ya kwanza, maji unakinga, unaweka humu.
Umu.
Unaweza ukakinga hata kwenye vyombo, hiyo unaweka humu.
Unafunika na
Unachukua na mtama, unausaga, unaweka humu. Baadaye sasa Unauingiza humu, unasimama mlangoni, yani kila pande nne zote, yani kama unavyoomba Mungu kwamba sisi tunaomba Mungu.
uliousaga mtama. Unasemeje sasa?
Unasema
Ule unga unautoa kwenye, unasemeje unapotamka pande zote?
Natamkia maneno na unaomba mizimu yote, baba, bibi, yote pande zote nne. Upande wa unaanza upande wa baba, unakuja upande wa mama na upande wa bibi, wa kwa mama na wa kwa babu, yote manne unaomba.
Ukiwa umeshika hili
Umeishika
na unga uko humo ndani na maji.
na unga uko humo Unaweka mdomoni, unapuliza pande zote nne.
Yale maji unaweka ndio unaomba sasa.
Ya mtama, unaomba. Kwa hiyo hata kama kuna kilimo unataka kuandaa kwa ajili ya kilimo, mfano hata kama unataka ndani ya au mwisho wa mwezi, kama unataka biashara mwisho wa mwezi, unapulizia biashara yako, unaweka vizuri, unaweka mbele, unachoma na unachoma na udi, unakuwa unapulizia biashara yako hivyo, na udi unaweka, unaomba.
Unapulizia biashara. Udi na wenyewe unauchoma ukiwa na hii sasa.
Umeichoma kwa na hiyo, umejifunga na nguo nyeusi na hiyo ya
Usiku, asubuhi, mchana.
Vyovyote vile mizimu, muda ukishawaini, mfano muda ukisha kwamba labda muda umeshafika na mwili ukishafika muda kichwa chenyewe kinakuonyesha, kwa sababu kila kinakuwa kizito, kwa sababu inabidi yani wewe unajua tu kwamba sasa hivi natakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo hata kama mchana yote ukafanya Hata mtu akiona tunajua mbona kama jambo la kawaida tu, wala hauna
Niombe. Hata kama watu wanapita, unajifunga nguo hiyo nyeusi bila suruali,
Hata kama utakuwa na kabuti fulani
unavaa kaptura na hiyo nguo mabega, lakini takiwa uvae shati.
mabega hivi basi.
Sasa hayo maelekezo yenyewe unapewa na nani?
Na hii hata kwa babu ilikuwepo. Kwa hiyo na mimi nilienda kuikuta kwa wataalamu. Unapoenda kwa wataalamu wanakuonyesha kwamba walikuwa itabidi uitafute hiyo, walikuwa wanafanya hivi, wanafanya hivi.
Kuagua kwa waganga. Mama yita babu yako alikuwa nayo, babu yako sasa. Yenyewe kwanza inaitwaje hii?
Kwa Kiswahili sifahamu, ila
Jina lake.
Kisukuma inaitwaje?
inaitwa nyakamunda.
Nyakamunda.
Mfano kama ungekuwa na mafuta ya ng'ombe, kutambiwa na ng'ombe unaipaka mafuta, inakuwa kabisa yani kama hii hapa nyekundu, afu inakuwa ikikuwa na mafuta na unaipaka kila siku mafuta, unakuta mwingine kabisa imekuwa yani hata kama ukiiweka juani inatoa mafuta mafuta hivi yale mafuta.
Sababu ya mafuta yake. Na utu tweupe ni tunini?
Hizi zinaitwa shimbi hizo.
Shimbi. Na hii shanga
Hiyo shanga iko kwa ajili ya kutuliza mapepo. Ina maana hiyo ndio ina yani iko kwa ajili ya kutuliza mapepo hiyo. Kwa hiyo inaonekana ukaivaa mkononi. Kwa hiyo mimi baada ya kuivaa mkononi nikaamua nimvishe yeye, maana yeye ndo
unaivisha hapa. Kwa hiyo huyu anakuwa kama ni babu sasa,
yani anakuwa kama ni babu
kwa sababu hiki naye babu alikuwa anatumia.
alikuwa anakitumia.
Sasa kujua kwamba babu alikuwa anatumia hiki ulipata kwa mganga,
Si maelekezo kule kienda kwamba bwana, inabidi ufanye hivi, ununue hiki. Kwa hiyo utakavyo hata wewe kipindi na mimi nilikuwa nakiona.
babu yako alikuwa nacho.
Kwa hiyo sasa ukienda kuambiwa hivyo tayari umeamini kabisa kwamba kumbe na feli hapa.
Kweli sababu alikuwa nacho.
Kwa hiyo lazima popote pale utakapokipata, hata kama hutakipata utatafuta mtaalamu atakutengenezea.
Kwa hiyo hiki chenyewe ulinunua shilingi ngapi?
Eneo 20,000.
Kimesukwa hivi vina ngozi. Hii ngozi ya nini?
Anakusukia
Hizi nyala hizi zinafunga watu hizi.
Ili lilichoma unadhani lilichimba nyumba lilichimbia likayafukua likayafukua yote.
Hata matendela hayaungua geti.
Iko saga pia.
Tuyachome humo alafu tutayatoa
Yakishachoma atachambuliwa sasa
na kutupa chooni.
na shetu tukataje mchoro kabisa tu wakati ukija panjinji kabisa. Maana patinda pembele po situndasakele pansi ndatwe.
Hebu tukavitoa hivyo vichome chome hivyo kweli. Nyala.
Na vipi kwanza eti
Nyala.
wewe tutule zile vyote.
Ulikuwa mtama wa kuchoma. Ulibakia bakia unapofanya kazi. Itakiwa saa hizi unasema jitupie hapo kwa Mungu moja kwa moja kabisa.
Kiberiti sana.
Kiberiti mama sema tukichomea wapi? Chome wapi kule? Kule kule pembeni pembeni. Na vikuni kuni hivyo nadhani tukiviweka juu. Kazi ya mkononi.
Kusema na lifu kwa. Na lifu kweli ndo.
Nalifu kete
Huo mzima uache.
Sasa mzima si utasaidia kuwaka huu.
hamna hiyo, haina kazi. Haina kazi mama pembeni.
Utasaidia kuwaka huu.
Umeona hujatoboka wenyewe.
Lakini si kama kuni. Natumika kama kuni.
Sema nyara za ibilisi.
na shetani aichomoa mpaka moyoni ilichoma.
Yaani mpaka moyoni mama sema umo mote asifanye kazi.
Pia kabisa hadi umu.
Yawashwe moto kote. Nyesha kambua.
Hata mama amesaidia pembe tena. Nagoma. Ya tayari.
Kwa jina la Yesu ni kuwaka hapa. Yaani saa hizi wanasema ni mali ya Bwana na uzao wote, malaana yako shetani yote kuzimu nenda naye. Kudanganya watu. Yaani eti babu ukutana naye wapi? Simlete nimpikie ugali. Tuwe tunakula naye. Babu gani unaona naye wewe tu?
Wanaanza na kuomba kuku, lete na mbuzi mweupe. Hujasema unasema uko wapi kuleta mbuzi
Mbuzi nilikuwa nimenunua wawili.
wa kuwapeleka.
Nilikuwa nao hapa. Hujaona kipindi kile?
Ulikuwa na hapa hapa?
Tuliona mbuzi wangu, hujaona? Kipindi kile hujankuta na shingo sema mbuzi.
Sijaona.
Ah, uliwaona eh?
Ulizipeleka?
Ah, wale mbuzi nilinunua wote madume yote ya kwa ajili ya nani, lakini
Wakafanyaje?
wote walikufa
Wewe uliambiwa nunua, ulinunua tu mwenyewe.
niliambiwa kununua.
Wakasema wakufanyia nini?
Ah, walikuwa wanatumia unawafunga na kengele, lakini ndio walikufa sasa.
Wakasema wakuwatumia mizimu inataka mbuzi.
Eh,
Unaona mambo hayo jamani, unawafunga shingoni
walikuwa wawili.
hapo, wakaja wakafa tu. Unaenda kumwambia mganga wamekufa, anasema kwamba wakurugenzi wanataka mbuzi.
Ah, yes, anakwambia na sio kwamba utamfuata yeye, ndiye anakwambia mwenye shida wewe. Utajua bado wakifa sasa utaenda
Ah, uendi kumwambia
hawezi kumwambia. Kwa hiyo tena utajua kwamba labda kuna shida gani tena imetokea.
mwenyewe, alisema ununue au wakufanyia nini?
Au wa kununua nani, siku zingine kama mfano na shida kama beberu
Eh,
unakuwa unaomba naye kwa ajili ya mzimu.
unaomba nayo beberu na umewahi kuomba nayo?
Eh, yule yule hauzwi, yani labda hafi kabisa mwenyewe, hata kama ukipata shida.
Ha, hauzwi hata kama una shida.
Eh,
Kumbe aliuji mbuzi sasa. Sasa mbuzi gani asiyeuzwa huyu? Unalivalisha ulivalishaga nini?
hapa sisi nilikuwa nataka niwavalishe kengele baadaye kama watakuwa
Inaweza kawa shingo ikaongeza.
shingo.
Ukavalisha nini basi?
Nilikuwa bado sija nani, kwa sababu nilikuwa sijapata mkubwa kuna nini, mpaka aje mkubwa kabisa hapo nani.
Yaani mpaka ngozi ya simba wanazipata wapi? Za serikali.
Vabude nanii vabude simba mpoli umo majangili ago tulienda kuuzwa mara sijui mara tatu.
Kazi mbovu zaidi. Yaani hii neema sasa hapa ya wakati mpaka umo kwenye moyo. Hapa bakigi Yesu saa hizi. Mna maneno ya yote ta moyoni yateketee.
Yateketee moyoni,
Nilikuwa namzuia na kanisani. Akipanga kuja anaishia njiani.
yanamzuia usiende.
Inamuonyesha kwingine, lakini si ulikuwa unaenda makanisa mengine, si ulikuwa unaenda tu hakuna kizuizi eti.
Hamna shida.
Iya hapa ulipo naenda.
Nilienda siku mbili, hamna shida.
Hamna shida kabisa. Umekaa umetulia tu.
Hamna shida.
Ah, shetani. Leo amewashwa moto. Huyu sasa.
Upande lupyanja lupofua.
Alafu unajua hata kwenye kisima pale kanisani tulikuta lina la hivi. Tulikuta la hivi kwenye shimo.
Chupa ilikuwa chupa
Chupa iko hivi hivi. Yaani la mviringo hapo hivi. Nikasema hili sio lichupa hili nyala hili. Ni chupa gani la hivi? Kati kati ya kisima.
kisima cha juu kile.
Ah, leo shetani bye bye, hapa hamna kufanya kazi.
Ihwala panshi
Ah, leo umoto wakage mpaka moyoni.
Kingi muntu
Hapa sawa kete hapa.
Monti moyo
Chomweka.
siyanakaaga moyoni.
Kama mtu anatekeleza, ananunua kila kitu tena ninamfyatua akili tena.
ashayenje yula.
Sasa maana yake nini?
Shetani mbaya afu hajawahi kukufaulu.
Ndio hamna tena.